Well, hello there. This is Business Prime. My name is Kelvin Nyakundi. Now, coffee cooperative societies from across all the coffee growing areas in the country have threatened to withdraw from the National Coffee Exchange and register a new entity through which they will be selling their coffee. Now, cooperative society leaders drawn from Bomet, Kericho, Baringo, Nyeri, Kisii, Kirinyaga, Makueni, Pokot, and Machakos say that the National Coffee Exchange is working in cohorts with the government to force farmers to accept the DSS payment. Now, National Coffee Cooperative Union Chairman Felix Mwai noted that farmers from across the country will now register their organization under which they will be selling their coffee, abandoning the National Coffee Exchange.
If you distort cooperatives and the way they work, it means that you are jeopardizing the 70% of national production.
Tunasema ya kwamba sisi tukiwa wakulima, DSS haijui mkulima sana kuliko society. Society ndio inajua wakulima wake.
Ndio ukweli.
Na society inatetea mkulima.
Zile sacco unataka kumaliza wewe Oparanya, hizo sacco tuna haja nazo, kwa sababu hawa chairman tukiweko tunaendaga kukopa pesa za kurudisha watoto shule.
Ndio.
Sasa tutakuwa tunakopa wapi?
Hii ya kusema tulipe mtu kwa simu, hapana. Sababu pesa yako ikipotea utauliza nani na official yako za society nani?
Economic